Leo niko Musoma, lakini ndani ya Musoma nimetembelea ujenzi wa hospitali ya Kwanga, nimeona hatua iliyofikia na nimeona kazi iliyobakia. Lakini pia nimetembelea mradi wa maji Bukanga, na hapa nichukue nafasi kutoa pongezi mahsusi kwa serikali ya mkoa lakini pia ya wilaya kwa utekelezaji mzuri wa mradi wa maji ya Bukanga. Ndugu zangu, wakati tunaomba kura, moja kati ya ahadi yetu ni kusema kwamba tutaondosha kabisa au tutapunguza kwa kiasi kikubwa tatizo la maji. Na kwa mji wa Musoma pamoja na vijiji vya jirani vile vinavyotakiwa viingie kwenye jiji la Musoma, vyote vitapata maji utakapokamilika mradi huu. Kwa hiyo kwa shida ya maji ndani ya manispaa ya Musoma, hilo tumeliondosha. Maji yapo ya kutosha. Kazi inayofanywa sasa ni ugawaji wa maji, kujenga miundombinu ya kugawa maji ili yaende kwa wananchi, maji yatumike. Nataka niwaambie kwamba pesa ya kufanya hivyo pia ipo kwa awamu ya kwanza. Awamu ya pili, vijiji vilivyo pembezoni, pesa yake iko kwenye bajeti, italetwa na hiyo kazi itakamilika. Kwa hiyo kwa swala la maji Musoma tumemaliza. Lakini tukijiongeza inawezekana. Naomba sana tuendelee kujenga madarasa, matundu ya vyoo kama tulivyofanya kwenye madawati. Tunapongeza kwamba halmashauri zimeendelea kuongeza mapato. Katika taarifa ya mkuu wa wilaya imeonyesha kwamba kwa ujumla halmashauri zetu mbili zimeendelea kuongeza mapato. Mara oye! Na nawaomba muendelee sasa kuendelea kutumia mashine zile za EFD ili kuziba mianya ya kupoteza mapato kwenye halmashauri yetu. Tutakapoongeza mapato, ujenzi wa madarasa na shida nyingine ndogo ndogo tutaweza kuzihudumia vizuri. Mheshimiwa Rais anawaomba sana tudumishe sana amani katika nchi yetu. Tuepushe vitendo vya uvunjaji wa amani ndani ya nchi yetu. Na kwa mkoa wa Mara nataka niwashukuru na niwapongeze. Kwa kiasi kikubwa hali imerekebishika. Swala la amani na utulivu ndani ya mkoa sasa liko vizuri. Vitendo vya uvunjifu wa amani vimepungua sana. Kwa Mheshimiwa Rais anawashukuru sana. Ndugu zangu, nasema haya muone ubaya wa kuharibu mazingira ndani ya ziwa letu. Muone ubaya wa uvuvi haramu. Uvuvi haramu imekuwa ni changamoto ambayo nimeikuta kila kona ya mkoa huu wa Mara ninakokwenda. Kila kwenye ziwa basi uvuvi haramu ni changamoto. Ndugu zangu, mnapovua haramu mnajiharamisha wenyewe, kwa sababu mnamaliza rasilimali zilizomo kwenye ziwa, na badili yake hamtapata rasilimali ya kupeleka kwenye viwanda mnakopata ajira, mnakopata kodi kulipwa kwenye manispaa zenu na kufanya mengine madogo madogo kama madarasa, vituo vya afya na mambo mengine. Mnapovua haramu, ndugu zangu, mnajimaliza wenyewe. Lakini jengine zaidi kwenye kuharibu mazingira ya ziwa, mnatumia sumu, sumu ambayo inarudi kuwadhuru wenyewe. Samaki wale wanaovuliwa kwa sumu, mnapowala mnajidhuru wenyewe. Kwa ndugu zangu, naomba sana, na hili ni agizo langu kwa uongozi wa mkoa, vita dhidi ya uvuvi haramu ni sawa sawa na vita dhidi ya madawa ya kulevya. Naomba kamati za ulinzi na usalama za wilaya zote zijielekeze huko kulinda mazingira ya ziwa ili ziwa nalo lilinde maisha yetu.
Leo Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu ameweza kuhitimisha ziara yake katika mkoa wa Mara. Ameweza kutembelea miradi mbalimbali ikiwemo huduma za afya, miradi ya maji, barabara. Nikiripoti kutoka kando mwa ziwa Victoria, manispaa ya Musoma, ni mimi Frankius Cleophace, Royal News 24.